Sheikh katika majlis anasema al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala kuhusiana na kwamba dini hii lam yudha fi uquli rijali wa araihim, kwamba dini hii haikuwekwa katika akili za watu na rai zao, kwa maana haihitaji mtu kwamba azue jambo au afikirie jambo au alete jambo ambalo ataliingiza katika dini hii kisha alifanye kwamba watu waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo. Qala al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, man ibtada'a fil islami bid'atan yaraha hasana, mwenye kuzua katika Uislamu bid'a ambayo yaraha hasanan, akawa anaiona hiyo bid'a kwamba ni nzuri, akaanzisha jambo akaona kwamba jambo hilo ni zuri. Faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, atakuwa amedai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifanyia khiana risala. Mtu atakapokuwa amezua jambo akaliingiza katika dini ya Uislamu na akawa anamwabudu Allah kwa jambo hilo, au akawashawishi watu wamwabudu Allah kwa jambo hilo, basi atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyia khiana risala na wala hakufikisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma ili apate kuyafikisha. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini ya haki. Anasema al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, fama lam yakun yawma idhin dina, yale ambayo hayakuwa wakati ule kwamba si dini, wama lam yakun yawma idhin dina, yale ambayo hayakuwa dini kipindi hicho cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala yakunu al-yawma dina, haiwezekani leo hii yakawa ni dini. Haya maneno ameyapokea al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam, mjalladi wa kwanza ukurasa wa 65. Kisha قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أمته ستفترق على 73 فرقة. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa habari kwamba umma wake utatofautiana katika makundi 73. Wahidatan fil janna, kundi moja litaingia peponi, wa thintani wa sab'una fil nar, na makundi 72 yataingia motoni. Ila ya Rasulullah, man hum? Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni akina nani hao? Yani akina nani ambao wataokoka na moto? Qala aljamaa, akasema wale wataokoka na moto ni wale ambao watakuwa wanaitwa aljamaa. Thumma suila anil jamaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusiana hiyo jamaa, jamaa ambayo itaokoka na moto. Qila wa man hi, akaulizwa kwamba ni ipi hiyo jamaa ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Qala ma ana alayhi wa ashabi, ni ile ambayo itakuwa katika ile manhaji niliyokuwa nayo mimi na masahaba zangu. Rawahu Ahmad wa ghayruhu, hadithi hii amepokea Imam Ahmad na wengineo. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala fi sharh as-sunnah, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah katika sharh as-sunnah, fa min as-sunnati luzumu al-jamaa, katika sunna na katika sunna ni kulazimiana na jamaa. Faman raghiba 'anil jama'ati wa faraqaha, mwenye kuiacha jamaa na akaiacha na akaichukia hiyo jamaa akaiweka pembeni, faqad khala'a ribqata al-islam min 'unuqihi, basi atakuwa ameiondoa cheni ya Uislamu katika shingo yake. Na masala haya ya kuiondoa cheni katika Uislamu katika shingo yake kwamba ni masala kama tuliyoelezea katika majlisi ya kwanza kwamba imma itategemea ule mukhalafa. Ikiwa ni mukhalafa mkubwa, inawezekana akauondoa Uislamu mzima mzima katika shingo yake, na imma inawezekana akawa ameondoa baadhi ya sehemu na akawa amebakiza baadhi ya sehemu nyingine.
Masala tunaangalia kuhusiana na ule mukhalafa ambao atakuwa amekhalifu. Kwa hiyo huyu atakapokuwa ameiacha jamaa na akaiweka pembeni, basi atakuwa ameondoa ile cheni ambayo iko ndani ya shingo yake. Wa kana dhallan mudilla, na atakuwa amepotea na amewapoteza watu wengine. Anaendelea anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah, wal asasu alladhi tubna alayhi al-jamaa, na misingi ambayo hujengewa jamaa katika misingi hiyo, misingi ambayo ili uweze kuijenga jamaa ni lazima upitie katika misingi hiyo. Wa hum ashabu Muhammadin rahimahumullah ajma'in, na wao ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah warehemu wote. Wa hum ahlu sunna wal jamaa, nao ni ahlu sunna wal jamaa. Unataka uwe katika hii jamaa ambayo itaokoka na moto, ni lazima ushikamane na hawa ahlu sunna wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum, yule ambaye hatachukua kutoka kwa ahlu sunna, hatachukua kutoka kwa masahaba, faqad dhalla wa ibtada, atakuwa amepotea na atakuwa amezusha. Wa kullu bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Wa dhalalatu wa ahluha fi an-nar, na upotevu na wale wapotevu wote wataingia motoni. Kwa hii ni waidu shadid kwamba mtu ambaye atazua, atafanya uzushi au akawa anafanya ibada kupitia bid'a, basi atambue kwamba bid'a na uzushi wenyewe na wale ambao ni wazushi au wanaofanyia kazi uzushi, wote hao wataingia motoni. Waqala al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala fi kitabihi Usul as-Sunnah, amesema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Usul as-Sunnah, anasema usulu sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, misingi ya sunna kwetu sisi hapa, as-sunna ni al-i'tiqad, sunna ni itikadi. Na kama mtasoma katika masala au kama mlivyosoma katika masala ya aqida kwamba miongoni mwa majina ya aqida ni as-sunna, miongoni mwa majina ya aqida ni nini? Ni as-sunna, na mifano yake ni hii as-sunna ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala. Misingi ya itikadi kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafata, wa tarakul bid'i, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila bid'a ni upotevu. Na inafaa hii sunna kuitafsiri bimaana alislami kulli, inafaa kuisoma sunna kwa maana Uislamu uliokuwa kamili, uliokamilika, kwa sababu inakuja sunna pia kwa maana kulli ma jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Pia sunna inakuja kwa kila alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo itakuwa maana ya Imam Ahmad rahimahullah atasema usulu sunnati indana, misingi ya Uislamu kwetu sisi, atamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale aliyokuwa nayo waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafata, wa tarku bid'a, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila bid'a ni upotevu. Fakana sahabatu fi aqidatin wahida wa fi manhajin wahid, masahaba wao walikuwa katika akida moja na walikuwa katika manhaji moja. Walamma kana fi akhir khilafati Uthman radhiyallahu anhu, na ilipokuwa mwisho wa ukhalifa Uthman radhiyallahu anhu, wa fi khilafati Ali, na katika ukhalifa na mwanzo wa fi awwal khilafati Ali, na mwanzo wa ukhalifa Ali radhiyallahu anhu, bada an-nasu yuhdithuna al-bid'ata, watu wakaanza kuleta bid'a, kuzua bid'a. Fabada'at bid'atu al-khawarij thumma al-qadariyya thumma al-irja wa hakadha. Sasa bid'a sasa ikaanza bid'a ya makhawarij, kisha ikafuata bid'a ya nini, ya qadariyya, kisha ikafuata bid'a ya murji'a. Kwa hiyo bid'a zikawa inakuja bid'a moja moja, inaanza bid'a inakuja, watu wanazoea, inazuka bid'a nyingine, watu wanazoea, inazuka bid'a nyingine. Masahaba wao fakanu fi manhaji wahid, wao walikuwa katika manhaji moja, wa fi aqidatin wahida, na walikuwa katika aqida moja, wa fi asma'i shar'iyyati allati biha yu'rafun, lakini pia wao walikuwa katika majina ya kisheria ambayo kupitia katika majina hayo wao masahaba wanafahamika, yani kwa maana wao Walikuwa wanafahamika kwamba ni wao ni muslimun, walikuwa wao wanafahamika kwamba wao ni mu'minun, walikuwa wanafahamika kwamba wao ni muttaqun, walikuwa wanafahamika kwamba wao ni ibadur rahman, walikuwa wanafahamika hivyo, wana majina haya ambayo yamekuja katika Qur'ani na Sunna. Wanafahamika kwamba wao ni taifatu mansura wal firqatu najia. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifahamika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min duni muqabalati ayi firqatin min alfiraqi almuntasibati ila alislam, na hakukuwa na majina ambayo walikuwa wanajiita majina ambayo yanakabiliana na majina ya watu wa bid'a ambao wanajinasibisha katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa amezua bid'a. Waislamu wote walikuwa wanaitwa kwamba wao wote ni Waislamu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaitwa khariji, hakukuwa na mtu yoyote anaitwa qadari, hakukuwa na mtu anaitwa murji'i, hakukuwa na mtu anaitwa mu'tazili, hakukuwa na mtu anaitwa shi'i, hakukuwa na mtu anaitwa sufi, hakukuwa na watu ambao wanaitwa vitu kama hivyo. Wote kanu ala asma'in wahida, wote walikuwa katika majina ambayo yalikuwa ni moja, yani majina ya kisheria. Wanaitwa kama ni Waislamu, wanaitwa kwamba wao ni mu'minun, wanaitwa kwamba wao ni taifatu mansura wal firqatu najia, wanaitwa kwamba wao ni ibadur rahman, wanaitwa wao ni muttaqun. Ndivyo walivyokuwa wanaitwa, hawakuwa na majina mengine. Hatta jaat albid'a, mpaka ilipokuja bid'a sasa ikazuka bid'a ya makhawarij. Ilipokuzuka bid'a ya makhawarij, fa asbahu ala qismain, wakawa Waislamu katika wamegawanyika sehemu mbili. Kwa hiyo hii ni firqa ya makhawarij ilipokuwa imezuka, wakazua bid'a ya khuruj, wakawa wametoka kwa waliul amr, wakawa wanawakufurisha Waislamu baadaye. Na hapo bid'a ilikuwa inaanza kidogo, inaanza bid'a moja, kisha baadaye inaendelea inaendelea inaendelea. Hakuna watu wa bid'a ambao walikuja wakazua bid'a mbili kwa wakati mmoja. Walikuwa wanaanza bid'a ya kwanza, wanakuja wanadhihirisha bid'a ya pili, wanakuja wanadhihirisha bid'a ya tatu, wa hakadha. Na maulama walipokuwa wakiona kwamba bid'a imezuka, wanasimama na kuiradi na kumrejesha yule ambaye ameizua hiyo bid'a. Sasa walipotokea makhawarij, Waislamu wakawagawanyika kwa makundi mawili. Ikawa kuna Waislamu ambao wanafuata mwenendo wa masahaba akina Uthman, akina Ali na wengineo katika masahaba, na kukawa kuna Waislamu ambao wana bid'a ya khawarij. Wakaenda wakatokea Qadaria, kukawa na Waislamu ambao wako katika manhaji ya masahaba, na kukawa kuna Waislamu ambao wana manhaji ya makhawariji, na kukawa kuna Waislamu ambao wana manhaji ya Qadaria. Ikaenda ikatokea irja, kukawa Waislamu wamegawanyika makundi manne, kukawa kuna Murji'a, kukawa kuna Khawariji, kukawa kuna Qadaria, na kukawa kuna Waislamu ambao wamesimama katika msimamo wa masahaba. Sasa Waislamu ikawa sasa waitweje? Kwa sababu hata hawa makhawariji wanasema ni Waislamu, wanasema wao ni mu'minun. Hata hawa Qadaria wanasema wao ni muslimun. Hawa pia Murji'a wanasema wao ni muslimun. Wote wanajiita ni Waislamu. Sasa inatakiwa hawa pia ambao wanafata mwenendo wa masahaba, ambao wanaenda pamoja na masahaba kwa kila kitu, na wao wapate jina ambalo litawamaizisha, litawapambanua, wapambazuke kutokana na hawa wengine. Ndipo ambapo yakaja majina, wakaja ahlus sunnah wal jamaa, kwa maana wakawa wao ni ahlus sunnah wal jamaa kwa sababu itamasukihim bisunna, kwa sababu ya kushikamana na sunna. Walipokuwa wanashikamana na sunna wakawa wameitwa ahlus sunna wal jamaa, kwa maana ikawa hii inawapambanua na wale ahlul bid'a ambao wamezua hiyo bid'a ya khuruj. Naona hii bid'a ya ukhawarij, wakapambanuka na wale ambao wamezua na bid'a ya qadariya, wakapambanuka na wale ambao wamezua na bid'a ya irja na bid'a ya mu'tazila wa bid'a ya kadha, wakawa wanapambanuka hivyo. Ikaenda wakatokea watu ambao hawataki Qur'ani na Sunna na atharu salaf, hawazitaki kabisa. Na ikatokea mustalah wa kwamba wale ambao wanataka athari za masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwa ahlul athar, wakawa wanaitwa ahlul athar, kwa maana inakabiliana na wale ambao hawataki athari za masahaba. Wakatokea watu wakasema kwamba ilmu salafi aslam wa ilmu al-khalafi a'lamu ahkam. Wakaja watu wakasema elimu ya masahaba imesalimika, lakini elimu ya hawa ambao si masahaba, ambao ni watu wa falsafa, hii elimu ndiyo ambayo ina hikma. Kwa maana wakaituhumu elimu ya masahaba kama imejengewa katika ujinga.
Elimu ya masahaba imejengewa katika ujinga, haina kitu, imekaa tu hivyo hivyo, ni jafa. Hapo ndipo wale ambao wanashikamana na elimu ya masahaba na athari za masahaba na yale waliokuja nayo masahaba wakawa wanaitwa as-salafiyun. Kwa maana hawa wakaitwa as-salafiyun, wanajinasibisha na elimu ya nani? Ya as-salaf, ambao hawa wameituhumu kwamba hii elimu haifai, hii elimu imejengewa katika ujinga, ambao wanaitwa ni nani? Ni ashabul khalafiyya, ambao ni al-khalaf, ambao wamesema ilmu salaf aslam wa ilmu al-khalaf madha a'lam wa madha wa ahkam. Nadhani tumefahamiana hapo. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakawa wamechomoka katika asmaa sharia, majina ambayo ni ya kisheria ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametulazimisha kuwa katika majina hayo. Falam yuhdithi an-nasu bid'atan, watu hawakuzua bid'a illa hadharaha al-ulama minha, isipokuwa maulama walitahadharisha hiyo bid'a. Wabad'u man ahdathuha, na wakawabidiisha wale ambao wameizua hiyo bid'a, biduni nadhari ila kauniha wahida, bila ya kutazama kwamba hii bid'a ni moja au ithnatain au ni mbili au thalathatan au ni tatu au akthara au ni nyingi. Hawakuangalia. Ikija bid'a moja wanairadi, wanamsimamishia mtu hujja, akikataa wanambidiisha mtu huyo. Lianna al-insana yu'addu mubtadi'an, kwa sababu mtu anazingatia kwamba ni mtu wa bid'a, bi bid'atin wahida, kwa kufanya bid'a moja. Mtu atakapokuwa amefanya bid'a moja, basi anahesabika kwamba mtu huyo ni mtu wa bid'a. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala fi sharh as-sunnah, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah katika sharh as-sunnah, wa'lam anna an-nasa lam yabtadi'u bid'atan, tambua kwamba watu hawakuzua bid'a qattun milele, hatta taraku sunnata mithlaha, isipokuwa watu hawa watakuwa wanaacha mfano wake katika sunna. Wakizua bid'a lazima watashikamana na nini? Wakizua bid'a lazima wataacha sunna, wakizua bid'a lazima waache sunna. Qala al-Fawzan rahimahullah ta'ala au hafidhahu Allah ta'ala mu'alliqan, anasema Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alipokuwa anaweka taaliq katika maneno ya al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, anasema annasu ma ahdathu bid'atan, watu hawakuzua bid'a illa faqadu mithlaha min as-sunnah, isipokuwa wamekosa mfano wake katika sunna. Li'annahu la yajtami'u as-sunnatu wal bid'atu, kwa sababu haikusanyiki sunna na bid'a illa watukhruju ihdahuma al-ukhra, isipokuwa moja yake lazima iitomoe nyingine. Yani bid'a na sunna zikikusanyika katika eneo moja, lazima ima sunna iondoe bid'a au bid'a lazima iondoe nini ya ifuata, lazima iondoe sunna. Haiwezekani vyote viwili vikakusanyika katika eneo moja. Haiwezekani mtu akaitwa kwamba yeye ni sunniyun bid'iyu, hiyo haiwezekani ikawa hivyo. Faqad yakunu linsanu mubtadi'an fala yakunu linsanu mubtadi'an wa sunniya, haiwezekani mtu akawa ni mtu wa bid'a na huko huko ni mtu wa sunna. Bal imma an yakuna mubtadi'an wa imma an yakuna sunniya, imma awe ni mtu wa bid'a na imma awe ni mtu wa sunna. Wa hadha min madhari albid'ah, wa hadha min madhari albid'ah, na haya ni katika madhara ya bid'a. Haya ameyasema Sheikh Sadi al-Fawzan katika Sharh Sunna lil-Imam al-Barbahari katika sharh yake ukurasa wa 25. Kwa hiyo basi haiwezekani mtu akawa huko ni sunna huko ni bid'a. Kwa maana mtu akifanya bid'a moja, yani mtu ana sunna zote, lakini katika hizo sunna akawa amekhalifu akaleta bid'a, anahesabika ni mubtadi'a kwa hii bid'a ambayo ameifanya, kama vile ambavyo maulama walivyowabidiisha makhawarij. Kwa maana makhawarij walipozua ile bid'a ya khuruj wakawabidiisha kwa bid'a ya khawarij, na wale qadaria walipozua bid'a ya qadari wakawabidiisha kwa bid'a ya qadaria, na wale murji'a walipoleta irja wakawabidiisha kwa bid'a ya nini, ya murji'a, ya irja. Wa hakadha mu'tazila nao vile vile ilikuwa manhaji ni hiyo. Lamma ahdatha, hapa tunafanya tafsiri. Lamma ahdathat al-khawarij bid'at al-khuruj, makhawarij walipozua bid'a ya ukhawarij ya kutoka ala ulati al-umur, ya kutoka kwa watawala, bada'ahum al-ulama fi zamanihim, Maulama waliwabidisha ambao walikuwa katika zama zao. Bal qala lahum Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, bali Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliwaambia, undhuru ila anfusikum, zitazameni nafsi zenu, jiangalieni katika huu mkusanyiko wenu. Hal fikum ahadun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, kuna yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yani Abdullah ibn Abbas alipoenda kuwafanyia munadhara wale makhawarij ambao walitoka katika utiifu wa utawala wa Ali, aliwaambia nyinyi mmekusanyika, walikuwa ni watu 6,000. Akaambia kwamba hebu jitazameni nyote, angalieni kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, hivi katika nyinyi kuna mtu yoyote katika masahabu wa Mtume, ili mseme kwamba tumefuata ufahamu wa mmoja katika masahabu wa Mtume? Wakajitazama, wakajiangalia, wakaona hamna mtu yoyote. Walipoangalia faajabu alla, wakajibu kwamba hapana. Faqala lahum, akamwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idhan qad dalaltum, kwa hivyo basi mmepotea. Faaqama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alayhim alhujja, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akawa amewasimamishia hujja. Waraja ila alhaqi minhum man raja, na wakawa wamerudi katika haki miongoni mwao wale ambao walirudi. Thumma qama sahabatu radhiyallahu anhum biqitali man asarra ala hadhihi albid'a, kisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasimama kupigana na wale ambao waliendelea na hiyo bid'a. Wakanat wahidatan, na hiyo bid'a ilikuwa wahidatan faqat, ilikuwa ni moja tu peke yake. Wa hiya alkhuruju ala alhukam, nayo ni kutoka katika utiifu wa watawala. Kwa hiyo hii ndivyo ilivyokuwa masala ya kisa cha hawa watu al-Khawarij, na hii kisa ambacho Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliwafanyia munadhara, wamepokea maulama wengi katika maulama wa hadithi, miongoni mwa hao ni al-Imam An-Nasa'i katika As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Hakim wal-Baihaqi fi Sunani al-Kubra wa ghairihim na wengineo.